Mambo kayaona mambo.
Nilikwambia Waswahili tuna jambo letu, tupo kwa rais wa Tandale. Mimi picha linaanza na shtuka, maana tunamjua Rais Samia, lakini huku kwetu kuna rais wa Tandale, wa Buguruni, wa Gongo la Mboto, sio shida zetu. Hivi mpaka uwe rais hasa kwenye hii mitaa yetu, unatakiwa una vigezo gani hata viwili?
Vigezo na masharti lazima uzingatiwe. Kwanza, uwe mbunifu. La pili, upende watu. La tatu, michezo yetu ya Uswahilini ile ya kutunzana uiweze.
Ili kwenye mbunifu kwenye engo gani?
Mbunifu kwenye kufanya majambo yako. Majambo haya yana sehemu mbili. Majambo haya yana Uswahilini kama hapa, pia majambo haya yanaenda ukumbini. So, ukifanya Uswahilini, je, unawabunia nini watu ili wakuelewe? Alhamdulillah, nimejua kucheza na wananchi wangu leo. Nimewabunia kitu kizuri, kitu pendwa. Nimefungua duka ambalo linaitwa Dida Classic. Kwa majina yangu matatu naitwa Khadija Rashid Mikapa. Na leo nimefungua duka langu la vijola. Nimewalika wananchi wangu ili watambue nini hapa tunauza na pia waje kunisapoti kufunga sale.
Kabisa. Ni jambo zuri kweli kweli, mashallah, ujasiriamali. Lakini wanasema Uswahilini kwetu kuna husda, shoga yangu. Lakini wewe uogopi dudu, uogopi mende, ukaamua ufunge na mtaa waone umefungua kijora. Uogopi mambo yetu yale mengine mengine?
Mimi hayo mambo wala siyaogopi kwa sababu mwenyewe nacheza nayo na play party zote.
We.
Kizimkazi.
Na
Chini kachimba tunazo, waganga tunao na tunacheza nao na tunatamba nao. Kwa hiyo ndio maana nikaja Uswahilini kwetu na naweza kucheza nao.
Wanasema kwamba mwanamke ambaye anapenda sana kwenda kwa mganga hajiamini, sijui nini nini. Hivi unapa habari gani wale ambao ndo wanapenda kusema maneno kama hayo? Kwa sababu unaambiwa sasa hivi mganga lazima na wewe unajiganga kwa sababu mambo yapo mengi. Lakini kuna mwingine anaweza akasema, "He, kumbe ategemea waganga Hadija," akaanza visokoro kunywa. Wape maneno wanaowafanya. Yani anaweza labda mtu akienda kwa mganga hana hofu ya Mungu, mtu anaenda kwa mganga sijui ana moja na mbili hivyo.
Kwanza nataka nikueleze kwamba mganga wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Wengine tu ni watibabu. Kwa hiyo mganga wa kwanza ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kila mtu anakaa kwa kumuomba nani? Mwenyezi Mungu. Hata mganga pia anamuomba Mungu.
Okay. Nimeona shoga yangu surprise ilokuja hapo ya keki. Mi mbea sa usinchambe. Surprise ya keki nimeona pa ya amani kabisa. Lakini katika ile amani kuna wale watu ambao kabisa walikuwa wanasema yani sitaki warudiane wale mashosti wasiwe karibu tena, ile shoti waliotupiga. Neno moja kwa hao wabaya wako ambao walikuwa wanatamani wewe na T Freemason msirudiane kabisa. Mimi mbea unaruhusiwa kunisuta na wala hata siogopi.
Amna, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo ya maugomvi, mambo ya nini sio mazuri. Kwa hiyo kama kuna mbaya, Mwenyezi Mungu amwepushe mbali, sisi tuendelee na maisha mengine. Mambo ya husda nini tuachane navyo. Sisi wote waja wa Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Kweli. Uswahilini kuna maneno mengi. Ukimwambia mtu unafiki ameninafikia maneno mengi. Lakini kwa nini nimeamua kutumia short? Kupiga shot. Yaani kwa nini shot?
Hey, yani hizo shoti ndio balaa. Yaani sisi umbea tunaoita shoti. Yaani kupigisha shoti kama shoti ya umeme, lazima ustuke udondoke huko. Ndio shoti hizo. Na shoti zikikukubali shoga yangu,
Unagombana na kila mtu.
utagombana na kila mtu.
Kweli.
Ila kwa uwezo wa Allah tunatakiwa tuishi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe sana dua, tuswali, mambo mengine yaende.
Wewe kama rais wa Tandale, unaahidi nini wananchi wako katika kuhakikisha usalama wa Tandale hususan katika mambo yetu ya Kiswahili?
Na waahidi mambo mazuri, vitu vizuri vinakuja soon. Wakae kwa utulivu na wapenda sana na waje kunisapoti. Kwanza tumshukuru Mungu kwa yote. La pili, jamani mwache shoti. Shoti sio nzuri. Mtakapotupigisha shoti tunapata hasara, wenzenu tutaumia. Si umenielewa eh? Tutauana kisa nini? Tukiuana nyinyi mnapata faida gani? Mwache uongo. Leo mimi nikilala polisi hamna mtu atakayeenda kuja kunitoa. Watanitoa familia yangu. Si umenielewa eh? Tuangalie maisha, si watu wazima. Shoti shoti muache.
Namuonesha